No.
Utata umezuka kuhusu mswada wa fedha za ustawishaji kaunti ufahamikao kama Equalization Fund Bill, haswa kwenye maendeleo, baada ya magavana kuusuta mswada huo kwa kile wamekitaja kama mpangilio usiofuata sheria.
On the Equalization Fund Bill, National Assembly Bill number 47 of 2022. The Council of Governors notes with discontent the unconstitutionality of the Equalization Fund Bill 2022, which is currently being considered at the second reading stage before the National Assembly.
Kulingana na wajumbe, mswada huo utazipa kaunti uwezo wa kukamilisha miradi, ila magavana wamesema mswada huo ulivyo kwa sasa haujafuata vigezo vya sheria, kwani masharti yaliyomo yalifutiliwa mbali baada ya malalamishi ya baraza hilo.
In its current form, the bill fails to conform to the judgment issued in Constitutional Petition number 272 of 2016 between the Council of Governors versus CS Treasury and others, which nullified the Equalization Fund guidelines which were issued earlier by the then Cabinet Secretary, National Treasury. In that judgment, the court further gave comprehensive guidance regarding the implementation of the fund.
Baraza la magavana limeuponda mswada huo licha ya mswada huo kuonekana kama mwokozi wa kaunti za humu nchini kimaendeleo. Kilio chao ni kuwa mapendekezo ya mahakama ya juu hayakutiliwa mkazo na waundaji sheria ambao ni wabunge.
We are perturbed that despite the pronouncement by the High Court, the bill before the House is the same that was initially tabled for consideration by Parliament in 2019, prior to the decision delivered by the court. In this regard, the Council of Governors objects the bill in its entirety for reasons that it's fundamentally flawed, as it fails to conform to the High Court judgment.
Wasiwasi wa magavana ni uwepo wa vipengee vinavyoonekana kushawishi matumizi ya fedha hizo na pia nguvu kutoka nje ambazo zinaonekana kuelekeza magavana kuhusu utumizi wa fedha husika.
Provide a framework for the direct administration and management of the fund. Establish an equalization fund board responsible for administering and managing the fund, and establish structures and mechanisms for implementing the fund.
Hata hivyo, kwa kauli moja, magavana wameitaka hazina ya kitaifa kuzikabidhi kaunti fedha za mwezi Novemba na Disemba ili kaunti ziendeshe shughuli za kaunti kama inavyostahiki.
We note with concern that to date only 23 counties have received their October 2022 equitable share allocation, with no county having received November and December 2022 allocations. We urge the National Treasury to disburse the funds owed to counties without further delay.
Utata huu umejiri wakati baadhi ya serikali mpya zimeingia uongozini kwenye kaunti.